Dini mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Mtanda, Mheshimiwa Mwenezi CPA Amos Makalla na viongozi wote mlioko hapa. Nasimama hapa kwa heshima kubwa kuiwakilisha kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza inaundwa kupitia mabaraza: Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, TEC kwa maana ya TEC, CPCT, CCT na CDA. Kwa umoja huo tunakuwa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Na kamati hii haikuja wakati wa lele mama wala wakati wa halwa na asali. Imekuja wakati mgumu, ilianza wakati mgumu, kipindi ambacho Muislamu akimuona Mkristo anarudi, Mkristo akimuona Muislamu anarudi. Watu wanachinjana kwa jambo dogo tu la kuchinja. Ghasia ilikuwa kubwa, tulifanya kazi usiku na mchana, mimi na wenzangu viongozi wa dini. Naomba msimame kwa sababu ni mkuu wa mkoa mpya, ili atuone, asije akadhani jambo hili lilikuwa jepesi. Asanteni sana. Na mpaka leo kamati hii ya amani imekuwa sapoti ya serikali kwa mambo mengi, na kila linapotokea janga tumekuwa mstari wa mbele. Tokea janga la corona hapa tulisimama mstari wa mbele. Ilifika mahala wananchi hawawezi kuwasikia wanasiasa wala viongozi wa serikali kwenye habari ya kuchanja. Nyote ni mashahidi. Ni viongozi wa dini tulikwenda mstari wa mbele. Habari ya sensa tulikwenda mstari wa mbele. Nikwambie nini, kila jambo tumekuwa mstari wa mbele kusimama na serikali. Lakini sio kwa maana kila kitu cha serikali kukisapoti, hapana. Inapotokea kuna jambo la kusema hili hapana, tunasema. Mkikubali mnakuwa mmekubali, na pale mnapokataa tunamwachia Mungu. Kwa hiyo tumefurahi kwanza kupewa nafasi hii. Lakini la pili dogo, naomba uridhie niliseme, mkuu wa mkoa, unajua kwa nafasi yangu kama shekhe wa mkoa, unisikie nimesema tena kwenye mihadhara huko barabarani, utanielewa vibaya sana. Tuna jambo, kila mikutano inapofanyika hapa kwa ajili ya, yani mkutano unapokuwa umepanuliwa, uwalishi hauendi vizuri. Utaona makundi tulioitwa hapa viongozi wa dini wameita mpaka umoja wa makanisa. Kamati ya amani tumo mabaraza yote, lakini umeitwa special umoja wa makanisa. Sasa tulitaka, yani huu ni ushauri, sio lawama. Yani nishawaambia hata wenzangu, nishawaambia basi hii unaionaje? Kanambia hiyo iseme kidogo. Ikiwezekana na ikiwapendeza, siku mkiamua kupanua wigo wa mkutano uwe mkubwa, iteni na BAKWATA, kwa maana ilete madhehebu zake zote na yenyewe, Ansari Sunna, Sunni wal Jamaa, Qadiria, Ibadhi, Nakshabandi, Shadili. Taasisi ziko nyingi na tuna maimamu kule wa misikiti, tuna walimu wa madrasa. Tuambieni tu idadi, leteni watu 10. Kwa sababu mfano mimi leo niko hapa, nimekuja kama mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani, sio shehe wa mkoa. Hata ukiona nilivyoitwa, nimeitwa hivyo. Sasa kwenye BAKWATA tuna idara maalum inayokusanya watu wote, kwa sababu BAKWATA ndio Muslim Council of Tanzania, Majlis al-A'la li Shughuli al-Islamia bi Tanzania, ndio chombo kinachosimamia Waislamu wote. Sasa jambo kama hili nikilisemea barabarani kwa mkoa sasa, ulishindwa hata kunong'oneza pale, lakini nikisema hapa wakuu wa mikoa wapo na nini, wakuu wa wilaya, itakuwa jambo jema. La pili au la tatu, naomba nimwambie mwenezi, mwenezi, tumo ndani ya mfungo wa Ramadhani.
ambao mwisho wake inakuwa Idi. Wenzetu kutoka kwenye kitu kinaitwa Pasaka, Kwaresma, sikukuu za shule, tarehe 8 watoto wametakiwa warudi mashuleni. Hivi serikali ilishindwaje kutazama kwa jicho la hekima kufanya mapumziko mpaka kwenye tarehe 14 ili watoto wetu pia wa Kiislamu waliosherehekea, waliofunga Ramadhani wakasherehekea na wenyewe Idi wakiwa nyumbani? Sasa hili ni wazo tu. Utanielewa vibaya ukinisikia nimelipuka barabarani. Sasa huyu shehe kweli? Shehe una nafasi ya kuonana na rais, una nafasi ya kuonana na waziri, una nafasi ya kuonana na mkuu wa mkoa, au unalipuka barabarani? Tunakaa mtu wa ajabu sana. Sasa hii naisema kwa upendo hapa ndani, na nakwambia wewe mwenezi, lakini mkuu wa mkoa anamuuma sikio. Mnaweza mkashauri shauri. Wakati mwingine wizara inapopanga hizi sherehe, rais alisema sio anawaapisha makatibu wakuu, sheria itumie 70%, hekima 30%. Kwa hili mngeliangalia kwa jicho tu la busara. Lakini hili ndio niliseme, haya mawili ndio niyaseme kwa nafasi hii. Lakini nataka nikupongeze Bwana Makalla kwa niaba ya kamati ya amani. Wewe kwa lugha ya kileo wanakuita mwamba. Umefanya kazi kubwa. CPA umefanya kazi kubwa. Kuna hilo jambo la mwisho ambalo ulilofanya juzi hapa la uwanja wa ndege, lilikuwa kilio cha wanamwanza wote. Tunakupongeza. Lakini nikupe faraja. Kazi uliyopewa, wanasema wewe ni msemaji. Ukimsikia mtu anaitwa nabii, yani mtume yoyote unayemsikia, huyo ni msemaji wa Mungu. Nabii Isa, Nabii Muhammad, yani hao wasemaji, yani ule uwezo wa kimungu ndio unawafanya wawe wasemaji. Na sisi kwenye Qur'ani huku tuna aya fupi inajulikana na watu wote, inaitwa Qul huwallahu ahad. Yule Mungu anamwambia Muhammad aseme kwa niaba yake. Kwa hiyo wewe ni msemaji wa rais, kwa maana rais ndio mwenyekiti wa chama, wewe ndio msemaji wa chama kinachotawala nchi hii. Kazi uliyopewa ni kubwa, imani uliyopewa ni kubwa, na sisi tunakuamini. Na tukwambie wana Mwanza tunajivunia wewe ni wetu. Baraka hizi umezipata kupitia kuna mzee Masala, umetoka nazo hapa. Hao wazee ndio wamekutemea mate. Sasa mna tabia ya kujisahau. Usije ukafika huko ukasahau Mwanza. Usije ukafika huko kwanza tena na wewe, maana sio tabia yako. Mimi nimekutana na wewe barabarani unasimamisha gari. Shehe vipi unaenda wapi? Naambia niko tu mjini hapa. Sasa usifike huko tena ukatufungia vioo mzee wa kazi. Nimalize kwa mkuu wetu wa mkoa mpya. Wewe sio mpya bwana. Na juzi rais amekuita jina hili Mwamba. Nilikuwa naangalia pale. Wakati anaielezea Kagera, anaeleza na Mara, akasema Saidi yuko wapi? Wewe Mtanda. Akakuta huyu Mwamba huyu. Sasa neno la rais halivunjiki hilo. Wewe bwana una uwezo mkubwa. Juzi nilikuwa kwa mzee Gachuma kuzika. Mmoja wa viongozi wa dini aliyehubiri pale amesema sifa zako kwa namna ulivyosimama na viongozi wa dini na wananchi wa mkoa wa Mara. Wewe ni mtu una uwezo mkubwa, na hapo ulipoletwa ndio nafasi yako sasa nikwambie. Sababu Mwanza kama ulivyosikia ndio hub ya kanda ya Ziwa, lakini hub ya Afrika Mashariki. Yaani kila kitu watu wanauliza Mwanza imesemaje. Kwenye dini tunauliza viongozi wa Mwanza, kwenye siasa Mwanza, kwenye mpira ndio tunasema Pamba lazima ipande. Na wewe ulichukua hilo Pamba ipande, kwa sababu hatuwezi kuwa na hub hapa haina timu ya mpira. Tunataka tuwashangaze Yanga na Simba ambao wanakaa wanahujumiana hapa nchini, alafu wanakwenda huko wanakwenda wanashindwa wote, aibu tu. Kwa hiyo nimalize, namaliza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kukuomba, sisi tuna imani kubwa na wewe, hasa viongozi wa dini na Mwanza, viongozi wa dini kwa madhehebu zetu zote, Christian na Muslim, kwa hakika tuna imani na wewe. Na mimi naifuatilia ile culture yako, utamaduni wako. Umekuwa na tabia hata kuwatembelea viongozi wa dini. Ni aibu kiongozi wa serikali unafika mahala hutaki kuwaona wazee, hutaki kuwatembelea viongozi wa dini. Wazee wanakuangalia tu. Usiki kama watasema hawa wazee machifu, wewe hutaki, wanakutazama tu. Sababu wenyewe wanajua sisi tupo tu, wewe mtoto wewe pita, lakini sisi utatuacha hapo. Kwa hiyo bwana, sisi tunakuamini na tunajua tabia yako njema, na bahati uliyoipata umekuja hapa katika kipindi ambacho tumemaliza Kwaresma, mfungo wa baraka, tumemaliza Ramadhani, tunaenda kuimaliza. Kwa hiyo tunakukaribisha na sote kwa pamoja, Christian na Muslim, tunakuombea Mungu.
Mwisho kabisa, nyote wawili mfikishieni salamu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na mkifikishie salamu Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Rais Samia huyu tunamsifu kwa mazuri, lakini mazuri yake yale yasingepatikana kama Chama cha Mapinduzi kisingemuibua. Hichi chama kimemuibua rais tukamuona, kimekuibua Makalla tukakuona, kimemuibua Mtanda tukamuona. Hichi chama cha kuombewa dua sana. Kiombewe dua sana hichi. Kwa sababu moja ya sifa ya chama hichi ni kuhakikisha amani ya nchi hii inadumu. Hata kama wasingetupa mabarabara, hata kama wasingetupa hela, hata kama wasingetupa hospitali, kile kitendo cha kusimamia amani tu sisi kinatutosha. Kwenye Uislamu kuna maneno yetu anasema wa rizqan jazila wasi'a mutarajima wa amnan wa imanan min shaubi salima, kwamba hata uwe ni mamilioni kiasi gani, kama huna amani hauna jambo. Sasa Chama cha Mapinduzi miaka yote 50 60 kinasimamia kuiongoza nchi, amani imetamalaki. Mwambieni Mama Samia tunamshukuru.
Baba.
Tunamshukuru na tunamuombea na tunaiombea Mungu, tunaiombea nchi, Mungu aendelee kuipa baraka.
Baba.
Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, asanteni sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana.